Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Haya ndiyo ambayo yameweza kujiri mnamo siku ya Jumatano tarehe ni 13 Machi mwaka 2024. Maelfu ya Wakenya ambao ni vijana wameweza kuachwa bila kazi baada ya international company kuweza kufunga kazi yao hapa nchini. Na hii kampuni ama hii kampani ilikuwa imewaajiri vijana wengi kuweza kuwafanyia kazi online. Angalau vijana hawa walikuwa wanapata kitu kidogo at the end of the week ama at the end of the month, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanasaidia jamaa zao. Hii kampuni, mtazamaji wangu, I think hata wewe unaijua, ni kampuni ambayo inafahamika kama Remotask. Remotask ni kampuni ambayo ilikuwa inapea vijana kazi wa online digital ili kuweza kuhakikisha maybe wanawafanyia assignment, wanawafanyia kazi ya advertisement, vitu mingi mtazamaji wangu, na walikuwa wanawalipa in terms of dollars. Mnamo siku ya Jumanne tarehe 12 mwezi wa Machi mwaka 2024, kampuni hii iliweza kutangaza kwamba imeweza kufunga services zao hapa nchini. Kitu cha kushangaza mtazamaji wangu, inafunga services zao hapa nchini siku chache tu baada ya William Ruto kuweza kugundua kwamba vijana wanachapa kazi through hii Remotask, na Ruto akaanza kujipiga kifua kwamba ameweza kuwaajiri vijana ambao wanafanya kazi online digital through Remotask. By the way, hii ni kampuni ya kibinafsi na ni international company, na si Ruto aliweza kuitafuta vijana wakaweza kupewa kazi. Hapana, ni vijana tu waliweza kujua ujuzi wakaanza kufanya kazi through online digital through Remotask platform. Lakini kampuni hii imeweza kufunga services zao hapa nchini siku chache tu baada ya William Ruto kuweza kutangaza kwamba ameweza kuwaajiri vijana almost 120,000 Kenyan youths ambao wanafanya kazi through what we call Remotask, wana earn pesa zao. Ujumbe ambao Remotask waliweza kutangaza mnamo siku ya Jumanne kuweza kuwaambia wale watu ambao wameweza kuajiri kwamba wameweza kufunga kazi zao hapa nchini ni kwamba waliweza kusema hivi: we are reaching out with an important announcement regarding Remotask operation in your location. We are discontinuing operation in your current location effective March 8, 2024. As part of this change, you have been off-boarded from current project. Vijana wakaweza kufutwa kazi. Sasa unajua, wache nikuambie, haya yameweza kukuja mtazamaji wangu baada ya William Ruto, I think ilikuwa ni Januari, kuweza kuelekea upande wa Nandi. Nani anakumbuka yule kijana kutoka upande wa Nandi mwenye alikuwa anaitwa Brian Kipchumba, a college student mwenye aliweza kuenda kwa ICT hapo, na William Ruto akaweza kumwambia kwamba mimi nafanya kazi kwa ICT, yani nafanya kazi kwa online through Remotask, at the end of the month nalipwa 300,000 Kenyan shillings. Mpaka William Ruto akaweza kushangaa. Kidogo kidogo tukaweza kusikia bwana William Ruto akisema eti kwamba ameweza kuajiri vijana ambao wanafanya kazi through Remotask online jobs, wana earn. Haijaweza hata kupita hata mwezi mmoja, mpenzi mtazamaji, hii Remotask imeweza kuacha kazi zao hapa nchini, imeweza kuwafuta Wakenya kazi, wameweza kufunga services zao hapa nchini. Vijana wale wenye walikuwa wanafanya kazi za online digital jobs wataenda kuhangaika sasa.
Your Excellency, my name is Brian Kipchumba. I do diploma in ICT here at Kaiboi.
ICT.
Yes. Yeah, I want to show you my success through the digital.
Ehe, endelea.
Yes, as you can see, here is my Remotask account.
Eh? This is your remittance.
Remotask account. Remotask account.
Remotask.
Yes, Remotask account.
Remotask. Yes.
Yes.
Account.
Yes, I've been working online since 26th of December 2023 until, Yes.
Since 26th of December. It's okay, it's okay, it's on. It's all right, just leave it.
Yes, 2023 until now. As you see, Your Excellency, the total amount of money I've earned is $284.
$284.
Yes, $284. Yes.
That's like how much money now?
That's like 284,
It's like 40 something thousand.
45,000. That's like 45,000.
45,000.
Yes, minus the taxes, you get like 40,000.
Minus?
The taxes, yes. Yes, Your Excellency, my recent payouts, as you see, is $172.50.
Yeah.
That was on
So you worked between?
day 2, yes. I worked
That was for work between when and when?
between 26 December until date.
Yes.
Yes. So, Your Excellency, as you see here is my recent payout.
So that is 100 and
172 recent payout.
that is for almost a month.
No, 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 that's just per week.
That's per week.
Yes, that's per week, yes.
170.
172, yes. As you see, I've worked for two, that's 26 years.
That's like 20, that's how much? 26,000 Per week.
Yes, 26 per week.
Na uko shuleni?
Niko shule.
Eh?
Niko shule.
Unaendelea na shule? Yes.
Kabisa.
Very good. Very good, very good. Ah, pongezi bwana Brian.
Thank you. Yes.
Ah, very good. So what tasks are you doing?
Yes.
You work how long, how many hours do you work?
Yes. We have task, you are given a task and you are calculate the time. Like you have a task for 1 hour. Yes, I do on expert task.
I remember there was a time William Ruto aliweza kuelekea upande wa Dubai. Ilikuwa ni ICT, something of that, something like ICT forum. Bwana William Ruto aliweza kusema kwamba ameweza kuwaajiri vijana kama vile akina Brian Kipchumba online wanafanya through Remotask. Sasa ni kitu gani ambacho kimeweza kuchangia kampuni hii kuweza kufunga services zao hapa nchini? Ningependa niweze kukuwekea moja kwa moja uweze kusikiliza jinsi ambavyo William Ruto aliweza kusifia kwamba ameweza kuwaajiri vijana kama vile Brian Kipchumba ambao wanafanya kazi through Remotask online digital jobs, na akaweza kusema kwamba katika taifa lake ameweza kuajiri vijana 120,000 youths ambao wanafanya kazi online digital through Remotask. Na baada ya William Ruto kuweza kuzungumza haya, Remotask ndio imeweza kufunga services zao hapa nchini.
The power of energy, technology, and youth in our continent. I went to one college in a village 400 kilometers from Nairobi, in Kaiboi. And I meet this young man, Brian. And Brian is a diploma student who, because of the internet, because he has a computer and there is electricity, he now works for an AI company in Germany. Mind you, Brian does not have a passport. He has never been to the city of Nairobi. But because of technology, internet, and electricity, he now works not for a supermarket, but an AI company in Germany. Hapa ile fiber optic imefika hapa Maraba hapa chini, na iko njiani, itakuwa hapa in the next 2 months, itaenda mpaka shule ya Meteitei hapa, kwa sababu hawa vijana ambao mko hapa tumepanga ajira inaitwa digital jobs, na mimi naleta kompyuta 100 kwa hii. Nyinyi vijana wa hapa mnanielewa? Hapa tutakuwa na kompyuta 100, kutakuwa na wanafunzi ya kufundisha nyinyi. Nyinyi mjifunze hiyo maneno. Tumepanga digital jobs. Tunataka wewe ukiwa hapa Gigureneyu Taptengelei hapa, wewe uko Taptengelei, lakini unafanyia kazi kampuni iko Marekani, na unafinya kompyuta, unaenda nyumbani na unapata dola. Ama mnataka namna gani? Magigile kisete kata maktai anan kikile ne?
Tos temena kochil murechu ochil kompyuta kityo ochil ing yu kotkonyo kasit. Ak tibik cheomi yu. So tunapanga hiyo kazi na tunaleta hiyo makusudi. It is a deliberate plan.
Unajua mpenzi mtazamaji, hatuwezi tukawaripotia kitu ambacho sisi wenyewe hatujaweza kukijaribu. Kipindi ambapo nilijaribu kulog in into Remotask website iliweza kuniambia hivi, mpenzi mtazamaji, sorry you have been blocked. Ni ishara kwamba Remotask Company, hii kampuni ya international, imeweza kufunga services zao completely kutoka taifa la Kenya. Sasa wale vijana ambao walikuwa wanafanya remote jobs kuweza kuhakikisha kwamba maybe wanajipatia kitu kidogo kama 7,000, 8,000 per month, sasa wataenda kubaki jobless. Na nimeweza kukueleza kwamba haya yameweza kukuja baada ya William Ruto kuweza kugundua kwamba vijana wanafanya kazi through online digital jobs through website ambayo inaitwa Remotask, ambapo vijana wanafanya assignment, ambapo vijana wanafanya what we call advertisement na wanalipwa. Na akaanza kusema kwamba ameweza kuajiri vijana through Remotask 120,000 youths. 120,000 youths ambao wanafanya kazi za online. Sasa swali langu ambalo nauliza hapa mpenzi mtazamaji, kampuni hii imeweza kufunga services zao hapa nchini. Vijana hawa watakuja kuenda wapi? Wale ambao alikuwa amesema eti kwamba ameweza kuajiri 120,000 youths ambao wanafanya kazi za online digital jobs. Anyway, kabla hatujaweza kuendelea mbele, wacha nikukaribishe hapa kwenye kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 ili wananchi waweze kupata ujumbe huu. Karibu tuweze kusonga mbele. Lakini kabla ya hapo, mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na mchakato fulani ambao tulikuwa tunachangia Mama Monica. Mama Monica nimeweza kueleza kwamba ni single mother na ni mgonjwa, ana uwezo kabisa wa kuweza kujichengea. Kwa hivyo akaweza kutuomba kama wana Kenyan Media tuweze kumchangia kitu kidogo hivi angalau tuweze kumwekea kanyumba. Kwa hivyo ningekuomba uweze kusikiliza hii kanda alafu tuweze kusonga mbele. Karibu tena wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Hii leo nimeweza kutembea mpaka maeneo ya Kisumu. Kuna mama ambaye mnamuona hapa anahitaji usaidizi, na nikaona ni vizuri kwa sababu alikwisha nielezea kesi yake. Nikaona ni heri nije kwenu aweze kuwaeleza, alafu tuone ni usaidizi upi ambao tutaweza kumpea. Karibu mama.
Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Monica Atieno. Nimekuwa hapa Kisumu kwa muda mrefu sana, lakini kwa usahihi nataka usaidizi wenyu. Nimekwama kabisa. Kitambo maisha ilikuwa inaendelea vizuri, na kwa sahii biashara penye nilikuwa nafanya iling'olewa. Kwa condition niko nayo, niko mgonjwa na niko na watoto wanne. Na siwezi endeleza kila kitu, nimesimama hapa. Sina hata nyumba, sina vile naweza lipa school fees, sina vile wanaweza enda hata shule vizuri. Wapate hata chakula ya kila siku juu biashara yangu ndio ilikuwa kila kitu kwangu. Tafadhali, kama mnaweza mnisaidia, nitashukuru sana. Nipate hata nyumba, mahali pa kulala. Ndio muhimu tena sana. Juu hii area yetu kukinyesha, hata hii nyumba yangu vile unaiona inaweza teremka hata na maji usiku kama tunalala.
Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji umekwisha msikiliza huyu mama jinsi ambavyo ameweza kueleza, jinsi ambavyo naangalia hii nyumba ni nyumba ya hii ni gunia na hii ni gunia, na nielewa mpenzi mtazamaji. Kwa hivyo ingekuwa ni vizuri kabisa ikiwa umeweza kuguzwa na kesi ya huyu mama, kama kuna kitu kidogo unaweza ukatuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tunamjengea nyumba tu kidogo hivi, angalau mahala ambapo anajisitiri na familia yake. Tumeweza kuambiwa kwamba ni single mother pamoja na kuna watoto 4. Unanielewa penzi watazamaji, na unaelewa haka kanyumba hapa ndani ndipo watoto 4 wanalala pamoja naye mama. Ninahisi kwamba umeweza kumsikiliza, umeweza kumuelewa.
50 yako mpenzi mtazamaji, 100 yako, 200 yako itaweza kutusaidia tuweze kuhakikisha kwamba Mama Monica anapata kanyumba kadogo tu hivi. Karibu tuweze kusonga mbele. Just imagine hii Remotask ya international company imeweza kufunga services zao hapa nchini baada ya William Ruto kuweza kuisifia kwamba ataenda kuhakikisha kwamba vijana tena zaidi wanaenda kupata kazi through Remotask. Alianza kusema kwamba yeye ndiye ameweza kuhakikisha kwamba Remotask company imeweza kuajiri vijana kutoka hapa nchini ambao wanafanya kazi za online digital. Sasa ona, wameweza kufunga kampuni yao hapa nchini. Hatujui hawa vijana ambao walikuwa na earn kitu kidogo kutoka hapa wataenda wapi? Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii baada ya post kuweza kutolewa kwamba Remotask website goes offline in Kenya, sends email to workers announcing its intention to cease operation in Kenya. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao, kama huyu mwenye anaitwa Emmanuel Mwenda akaweza kusema kwamba the terms and conditions were very clear. This is the result of the such violation. Hauwezi mtazamaji wangu ukatangaze eti kwamba Remotask iko hapa nchini Kenya alafu you expect inaendelea kufanya kazi. Huku Kenya unaweza amka upate wewe sio mtu, labda umekuwa nzi unakula kula tu kupiga unnecessary noise hapa na pale. Hapa nadhani alikuwa anarejelea William Ruto, anamwambia kwamba ulianza kuexpose mambo na Remotask kuelekea kwa watu wengi. Oh, Remotask sijui vijana wanafanya kazi online, sijui umeweza kuajiri 120,000 youths ambao wanafanya kazi online na wana earn. Sasa hivi imefungwa, utakuja kuambia nini watu? Alafu kuna Mkenya wa mwisho mwenye anaitwa Sultan Flash akasema kwamba Taptengelei kimeweza kuwalamba. Unakumbuka Wakenya wengi walianza kuzungumza mambo na Taptengelei, uko hapa hivi unafinya mambo na kidogo kidogo unapata dola kutoka Remotask. Sasa hivi hiyo kampuni imeweza kufungwa. Vijana watakuwa wana depend wapi? Vijana watakuwa wana depend wapi? Huyu akaendelea kusema kwamba Irene Kangora akasema kwamba kitaendelea kuturamba hapa nchini Kenya. Taptengelei headquarter remain open. Unfortunately. End of one is the beginning of another. Kuna wenye wanaamini kwamba kuna kampuni nyingine itakuja kufungua milango yake hapa nchini. Nimekueleza kwamba kampuni hii imeweza kufunga milango yake baada ya Rais William Ruto kuweza kutangaza kwamba yeye ndiye aliweza kutafuta ile kampuni akaweza kuajiri vijana 120,000 youth ambao wanafanya kazi online digital through Remotask na wanapata hela. Unanielewa? Na kampuni hii imeweza kufunga milango yake baada ya Brian Kipchumba kutoka upande wa Nandi kuweza kutangaza kwamba amekuwa akifanya kazi through Remotask na analipwa over 300,000 Kenyan shillings per month. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Sasa hivi Ruto mwenye alikuwa ametuambia vijana kwamba atakuja kutafutia kazi za online digital platforms, ona kampuni moja ya online digital platform imeweza kufunga milango yake. Atakuja kutoa wapi tax? Ama atakuja kutoa wapi tax? Kwa sababu Wakenya walikuwa wanatolewa tax through Remotask, zile zenye wanalipwa walikuwa wanatolewa tax, zingine wanalipwa. Anyway, wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi. Nilikueleza leo kwamba siko studioni, niko upande wa Naivasha kidogo, lakini nitarejea. Hiyo haingezuia tusije tukasemezana.